Elimu nje ya mfumo rasmi. Vijana wangu mlioko hapa, nataka niwaambie neno moja tu hili. Mmekuja hapa kutoa mawazo yenu kuhusu mfumo au utaratibu mzuri wa kufanya mafunzo ya kupata ujuzi na aina mbalimbali za ujuzi ambazo mnaona ni muhimu kwa ajili ya Tanzania katika kutekeleza maandiko mbalimbali ikiwemo sera yetu ya elimu na mafunzo 2014 2023, mitaala yake, ikiwemo mikakati yetu, mipango ya maendeleo yetu na dira yetu ya taifa 2050. Maana vijana wengi wanafanya maamuzi ambayo siyo stahiki kwa sababu ya changamoto. Tulia, mmekuja hapa ni njia nzuri ya kutafuta njia za kupambana na maisha kupitia kupata ujuzi kwa mfumo na aina nzuri, ili muweze kujenga uwezo wa kushiriki katika soko la dunia, kujiajiri wenyewe, kuajiri wengine, ili hatimaye muweze kujenga taifa letu. Kwa hiyo muwe huru kutoa mawazo yenu.
Your voices and experience are central in today's discussions. When we speak about skills for the future, we are in fact talking about your future and the future of your beloved country. Tanzania is a young nation in every sense of the word. More than 60% of the population is under the age of 25. This demographic reality is a powerful asset, but only if we ensure that every adolescent and every youth is equipped with the knowledge, the competencies, and the opportunities they need to thrive. The government's vision of 2050 sets out a bold and inspiring pathway for Tanzania to become an inclusive, knowledge-based economy that can compete and prosper in a rapidly changing global landscape. To realize this vision, investing in young people is not an option, it's an imperative.
Mbele ya vijana watambue kwamba wamebahatika kuzaliwa kwenye nchi nzuri, kwa hiyo wasijione wanyonge. Kwenye dira ya 2050, kwenye malengo yale sita, lengo la pili kama sitasahau limewalenga vijana, akina mama na watu wenye changamoto mbalimbali za ulemavu. Kundi hilo katika dira ile ya 2050 inalenga kuwainua kiuchumi, kuhakikisha kwamba vijana wanakwenda vizuri, kwa sababu hao ndio wa kutupeleka sisi miaka hiyo ya 2050. Kwa hiyo vijana mtambue kwamba mko kwenye nchi nzuri, mnatakiwa msome kwa bidii ikiwa ndani ya mfumo rasmi au nje ya mfumo rasmi.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.